Katika video hii tuangalie faida za karafuu katika mwili wako kiafya. Ni matatizo gani ambayo ukiwa nayo unatakiwa utumie zaidi karafuu, ama unapotumia karafuu unapata faida gani? Faida zote tutakazoenda kuziorodhesha hapa unaweza ukazipata hata kwa kutumia punje moja tu ya karafuu kila siku. Hauhitaji kiasi kikubwa cha mmea huu wa karafuu. Nguvu na uwezo wake unaweza ukatosha kwa kutumia kipande ama punje moja. Na faida za karafuu ni kama ifuatavyo. Faida ya kwanza ni kiondoa sumu. Kiondoa sumu kikubwa cha mwili, kina kemikali inaitwa polyphenols. Polyphenols ni kundi la kemikali linalopatikana kwenye vyakula vingi sana ikiwemo karafuu. Kundi hili la kemikali linasaidia kuondoa sumu mbalimbali za mwili, yaani ni antioxidant nzuri mwilini. Vilevile karafuu unaweza ukaitumia kuondoa uvimbe mbalimbali wa mwili, ikiwemo uvimbe katika uzazi au uvimbe unaotokana na saratani, kwa sababu kuna kemikali inaitwa eugenol ambayo inaonyesha ufanisi mkubwa sana kupambana na uvimbe wa aina tofauti tofauti katika mwili wako. Faida ya tatu, karafuu ni moja kati ya dawa bora sana za maumivu. Ukichanganya na tangawizi unaweza kutengeneza dawa bora zaidi ya maumivu kuliko dawa nyingine yoyote ambayo unaweza ukaipata pharmacy. Na moja kati ya maumivu ambayo yanaweza yakatibiwa kwa ufanisi mkubwa sana na karafuu ni maumivu ya meno. Maumivu ya meno. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na matatizo ya meno, basi unaweza ukaongeza karafuu kama moja kati ya tiba za kila siku. Faida ya nne, inaimarisha afya ya meno. Afya ya meno, karafuu ni miongoni mwa antibiotics za asili, miongoni mwa mimea ambayo ina uwezo wa kuangamiza vimelea mbalimbali vya magonjwa, hasa wa bakteria, hasa wale wanaosababisha maradhi mbalimbali ya meno. Kwa hivyo matumizi ya karafuu yanaweza kukusaidia kupambana na matatizo kama meno kuoza ama kuvimba. Na hii ndio sababu kwa nini dawa nyingi sana za meno zina hii karafuu ndani yake, kwa sababu ni moja kati ya vyanzo asili vyenye uwezo mkubwa na ufanisi mkubwa sana kwenye kupambana na maradhi mbalimbali yanayosababishwa na vimelea wa bakteria. Faida ya tano, inasisimua utengenezwaji wa vimeng'enya katika mfumo wa chakula. Mfumo wa chakula unaendeshwa na vitu vingi ikiwemo vimeng'enya mbalimbali ama enzymes. Kwa hivyo matumizi ya karafuu ya kila siku yanasisimua mwili wako kutengeneza hizi enzymes ambazo zinatumika kusaidia kumeng'enya vyakula mbalimbali katika mwili wako. Faida ya sita, karafuu inasaidia kuimarisha insulin sensitivity. Matumizi ya karafuu yanasaidia insulin kufanya kazi kwa ufanisi, na hasa kwa watu wenye tatizo la insulin resistance. Watu wenye tatizo la insulin resistance maana yake aidha wanakuwa na uzito mkubwa, lakini pia wanakuwa ni watu wenye ile type 2 diabetes. Kwa hiyo kama uko kwenye kundi lolote kati ya hawa watu, basi unahitaji karafuu kila siku kwa sababu inaimarisha insulin sensitivity. Kwa hivyo inaweza ikakukinga na maradhi ya uzito mkubwa, lakini vile vile ikakupa nafuu kubwa sana kama unasumbuliwa na matatizo ya type 2 diabetes. Faida ya sita, inaimarisha mzunguko wa damu mwilini, na vile vile karafuu inasaidia kuimarisha afya ya ubongo. Afya ya ubongo. Na kwa wanawake wajawazito unaweza ukatumia karafuu hasa unapokaribia kujifungua, kwa sababu inasisimua au inasaidia kuinduce uchungu, labor pain. Kwa hiyo kwa wanawake ambao ni wajawazito, anapofikia kuanzia ile wiki ya 38 mpaka 42, wiki ambazo anaweza akajifungua, kama labda anapata changamoto ya kupata uchungu, anaweza akawa anatumia kipande kimoja kila siku cha karafuu, kinaweza kikamsaidia Kuwahi kuinduce hii labor pain. Hiyo ni karafuu. Unaweza ukaitumia kwa kutafuna, unaweza ukaponda unga wake ukaweka kwenye juisi, ama ukaponda unga wake ukatengeneza vitu kama tincture ama infusion. Hizi zote ni namna ya kuandaa mitishamba kama tiba. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.